Unawaza nini? Acha kujidharau. Wewe umeenea. Kama imani yako imeenea na wewe umeenea. Haleluya. Ah, ni Paulo yuko vizuri. Nikasema Paulo jamaa, hapana. Alikuwa anakiamini alichokuwa anahubiria. Sawa na mimi, kwa nini naungana na Paulo? Na ndivyo nilivyo. Najua imani yenu ya Mungu wa Lusia imeenea, sio Tunduma tu, sio Kiwezi tu, sio Makete tu, sio Moshi tu, sio Shinyanga tu. Na kule saizi kwa Abeli nako imeenea. Anasema wakisema Mungu wa Lusia ndo nani? Anasema mmempokea mamangu, anaitwa Mungu wa Lusia mwenye nguvu. Na huko Tukuyu imeenda. Haleluya. Bado Medi sijui ataenda wapi, ataeneza. Bado Anita ataeneza. Bado wajukuu na wakina Anji wataeneza. Bado na wewe umebeba Mungu wewe. Bado wewe na watoto wako. Imani yetu imeenea ulimwengu. Haleluya. Kwa nini Paulo aliongea hivi? Zilikuwepo imani zingine. Zilikuwa zilinama. Zilikuwa hazisikiki. Kimya. Lakini sio hii. Kwa nini navuma? Ina nguvu, inachokonoa miungu ya watu. Imani hii ukiibeba, I say, miungu ya ukooni inaanza hapa. Lazima ienee. Haleluya. Hapana. Mungu aruhusu ametutokea. Ametutokea. Imevuma imani yenu wananchi. Imani yenu imevuma kwa sababu mmeipokea kwa nguvu na Roho Mtakatifu na imethibitishwa. Amina. Hiyo ndo habari nilionayo. Sio Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mliyo nayo kwa Mungu imeenea. Hata hatuna haja sisi kunena neno. Mimi nina haja ni ya kwenda msibani nikaanza kusema karibuni kwa Mungu wa Lusia, imeenea. Nitakaa kimya kama samaki. Mimi sina haja ya kutangaza. Imeenea. Na bado. Mungu wa Lusia asifiwe. Mpaka mahospitalini imeenea. Mungu wa Lusia asifiwe. Nilipeleka Anita juzi. Huyu dada mbona anaongea na nguvu? Semeni wa kwenu Mungu wenu kitandani hapo. Alimeza.
Amina.
Oh, chezea ni wewe. Mungu wa Lusia asifiwe. Nafikiri nilidumbukize hii. Nimemtaja Anita hapa. Mungu wa Lusia asifiwe. Si niliwaambia hapa Jumamosi? Niliwaambia kwamba yuko leba. Mungu wa Lusia ni mwema, alijifungua, lakini mtoto Mungu wa Lusia alimpenda zaidi. Habari ndio hiyo, badilisha mawazo.
Amen.
Amina. Kwa Mungu wa Lusia saa hizi hadi madokta wanamjua. Si wataanza kusema mpelekeni kwa Mungu wa Lusia huyu. Mungu wa Lusia mwema. Anasema huyu mwanamke anamsema Mungu wa Lusia mleba au anasali na mama Doka. Vinaumana. Yaani nikasema mama yangu, wamama wako wabebe mimba waende leba. Wapo Mungu wa Lusia atawabebesha mimba. Wataendelea na wamtangaze Mungu wa Lusia. Haleluya. Maana zamani hatuna Mungu, uchungu ukikolea ni mitusi iko hapo. Uongo ama? Sasa hivi tumebadilishwa. Tumepewa kinywa kitakatifu. Haleluya. Niko mstari wa 9, si ndio? Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zenu. Wa huko. Wao wenyewe wanatangaza habari za Mungu wa Lusia. Sisi tumenyamaza kwa sababu zimeenea. Lazima watangaze.
Alienda Tunduma kule mjini, kaanza kusalimiana na mtu. Amina. Na yule mtu anasali Lutheran yuko pembeni, mwanaume. Sasa wakasalimiana na wahuku. Mungu alishia yuko juu sana kuliko falme zote. Yule akasema mbona wetu hasemwi, hajaenea. Mnamsema tu Walusia, mnamsema tu Walusia, wetu mbona hamumusemi? Hatumuoni. Akachukia. Mnainua tu Walusia, mnainua tu Walusia, wetu mbona hasikiki? Amekufa. Mwamsheni, labda ameenda mbele. Sio Elia aliwaambia? Wanachukia.